Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna mnara ambao unaungua ama mnara ambao unawaka moto katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara kubwa ya kwamba una tamaa ama uwepo wa tamaa ya maisha ya hapo baadaye ama maisha ya hapo mbeleni. Kwa hiyo hii inategemea na jinsi ambavyo wewe utakuwa umejipanga. Kinachotakiwa ni kuweza kufanya vitu vyako kwa utaratibu ambao unatakiwa, kwa sababu ukifanya kwa tamaa, hichi ni kitu ambacho moja kwa moja kinaweza kikasababisha wewe kuweza kupatwa na majanga, hasa zaidi yale majanga ambayo yanaweza yakapelekea wewe kuanguka na kuishia njiani. Kwa hiyo hakikisha hata kama kuna jambo ambalo unalifanya, basi fanya katika hali ya kuhakikisha kwamba unaenda taratibu na usiwe na tamaa ya maisha ya hapo mbeleni, kwa sababu maisha ni kama hatua, unaanza kupambana taratibu, lakini pia unafanya kidogo kidogo, na hii ndiyo itakayokupa matokeo hapo baadaye. Lakini ukifanya kwa pupa, ni kitu ambacho moja kwa moja kinaweza kukuletea shida hapo mbeleni ama matatizo zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu mpole, mtaratibu, ambaye utafanya vitu kwa utaratibu ambao unatakiwa. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho hujategemea kinaweza kikatokea katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee zaidi pindi ambapo kuna kitu ambacho hujatarajia kiweze kutokea, lakini kikatokea. Inaweza ikawa ni mafanikio, inaweza ikawa ni jambo fulani kubwa zaidi. Inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika yote, ili kama kuna mabaya ama maovu ambayo yanaweza yakajitokeza yenye kukuhamisha ama kukurudisha nyuma, basi yasipate nafasi katika mfumo wa maisha yako, na uweze kuwa ni mtu ambaye utasonga mbele na kuendelea mbele zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa matokeo ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya wewe kuweza kupata madhara fulani ambayo mwisho wa siku madhara hayo yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kuweza kurudi nyuma ama kuto kupata matokeo ambayo ni sahihi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kuwa ni mtu makini, lakini pia hebu jaribu kuchagua kile kitu ambacho ni sahihi zaidi, na hii itakuwezesha na itakusaidia kuweza kutimiza malengo yako ambayo unahitaji kuweza kuyatimiza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba utaweza kufanikiwa kufahamu ukweli wa kipindi ambacho pengine kinakuwa na mapungufu ama kipindi ambacho kinakuwa hakiko sawa, lakini pia hii itaweza kujidhihirisha wazi na itajionyesha wazi. Kubwa zaidi, inatakiwa uendelee kufanya yale yote ambayo ni ya msingi zaidi, yale yote ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, na hii itakusaidia zaidi kuweza kutimiza ndoto na malengo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa kipindi hichi. Inategemea na ni kitu gani ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia ni jambo gani ambalo unalifanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufanya kile kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, lakini pia lile jambo ambalo ni la msingi zaidi inatakiwa uweze kulifanya, na hii itakusaidia basi kuweza kufikisha malengo yako mbali, lakini pia na kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako basi utatimiza kiurahisi zaidi, na utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa pindi ambapo unahitaji kuweza kutimiza jambo ama kitu cha namna fulani. Lakini pia una nafasi kubwa ya kuweza kujiandaa wewe mwenyewe, lakini pia kuweza kutenda na kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakubali kufanya, lakini pia kuanza kwa vitendo kile kitu ambacho tayari umedhamiria kuweza kukifanya. Hili ni jambo ambalo ni kubwa zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kufika mbali zaidi. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, lakini pia fanya yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, na hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kufika mbali zaidi ama mbele zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafanya mambo yako katika hali ya ukamilifu pasipo kuhofia chochote, lakini pia ukimtanguliza Mungu, basi hichi ni kitu ambacho ni kikubwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kutambua na kuweza kufahamu viashiria ambavyo vinajitokeza kila siku, kila mara katika mfumo wa maisha yako. Pengine kuna jambo ambalo lipo linaendelea, wewe hujaweza kulifahamu, na ni kwa sababu hujaweza kutambua viashiria, lakini pia hujaweza kubaini vile vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvibaini katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kufuatilia, kuchunguza kwa kina kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea katika mfumo wa maisha yako, na hii itakutengenezea nafasi kubwa ama mazingira mazuri zaidi ya kufanikisha malengo, lakini pia na dhumuni ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, fanya kile kitu ambacho ni cha muhimu, mtangulize Mungu zaidi. Hii inaweza ikakupa nafasi ya kufanikiwa zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kupunguza vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa ni vya usumbufu katika mfumo wa maisha yako, na hichi ni kitu ambacho basi moja kwa moja kinaweza kukusaidia sana kuweza kufika mbali ama kuendelea mbele zaidi. Kubwa zaidi, tangulize Mungu katika yote, lakini pia fanya yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi, na hichi ni kitu ambacho kitakupa matokeo bora ama matokeo ambayo ni sahihi zaidi Ama kitu ambacho ni kikubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufanya vitu hivyo kwa wakati, lakini pia na kwa muda ambao unakuwa ni mwafaka zaidi.